Muda ambaye sio mrefu sana, swala la maamuzi yenye tija, maamuzi yenye tija, maamuzi ya maana. Mnajua wapendwa, vile anavyoishi mtu anaishi kwenye maamuzi yake, na mara nyingi sana maamuzi yanatengeneza maisha ya mtu. Kuna aina nyingi sana ya maamuzi, hasa mawili hasa makubwa. Kuna maamuzi mabaya, lakini kuna maamuzi mazuri. Lakini narudia kusema, vile anavyoishi mtu anaishi kwenye maamuzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama anaishi vibaya, anaishi kwenye maamuzi yake, na yeye ametengeneza maisha haya, na asimlaumu yoyote yule, kwa sababu mtengenezaji wa maisha nafsi ni mtu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mwaka mwingine wa 2026, tunahitaji kutengeneza maamuzi mapya. Mwambie mwenzako, amua sasa. Kuna watu ambao wameshindwa kuamua mpaka anakuwa mzee. Unajua mpaka anakuwa mzee alishindwa kuamua. Yaani anatembea mwendo wa kinyonga. Unajua kinyonga anasema niende au nisiende. Sasa mpaka mtu anakuwa mtu mzima kabisa ameshindwa kutengeneza maamuzi ya dhati. Naomba tusome maandiko haya. Kitabu cha Luka mlango wa 15 mstari wa 11 mpaka 24. Maandiko marefu kidogo, lakini nataka tuangalie. Mlango wa 15 wa kitabu cha Luka kuanzia mstari wa 11 mpaka 24. Kama kuna mtu ambaye anaweza kusoma vizuri, basi anatusomea huku tukimsikiliza. Karibuni.
Amina, nitasoma Luka 15 kuanzia mstari ule wa 11 mpaka 24.
Amen.
Biblia inasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Asante sana, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tuna hadithi ndogo ya kijana mmoja ambaye baba yake alikuwa na vijana wawili. Biblia inasema mzee huyu alikuwa na hawa vijana, lakini kijana mmoja mdogo kwa mwenzake akaamua maamuzi yasiyo sahihi. Akamwendea mzee akamwambia, sasa baba, mimi nimekuwa mtu mzima na mimi nimekuwa, ninahitaji sasa na mimi niondoke nje ya mji wako nikatengeneze maisha yangu binafsi. Ilikuwa ni maamuzi ambayo Lakini alilazimika kupokea kwa sababu ni maamuzi ya kijana. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Vile anavyoishi mtu anaishi kwenye maamuzi yake. Sasa Biblia inasema kijana huyu sasa akachukua hatua. Baba akakabidhi kila alichokuwa nacho, akaondoka mbali. Biblia inasema akaenda mbali ili asipate hata harufu ya huyo mzee, asije akamgasi tena kwenye vitu vyake na matumizi ya mali yake. Haleluya! Akaondoka akaenda nchi ya mbali. Biblia inasema akaingia kwenye mji fulani, na ile mji wakampokea vizuri, kwa sababu alipoingia alikuwa ni mtu mwenye hali ya juu, kwa sababu anayo mali. Baba yake alimgawia. Kwa hiyo yeye akacheza naye, akacheza kwa muda mfupi tu, yale maisha yale aliyoyaendea ilifika mahali ikakoma, mali yote ikaisha. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Mali yote ikaisha. Akaanza kuhitaji. Yamkini alipoingia alipewa majina mengi sana. Aliitwa bosi, aliitwa fogo, aliitwa kifaru, maneno mengi sana. Kwa wale wa jinsia nyingine, huenda maisha mengi yalikuwa mazuri ya kumuinua. Wenda amemuita sweetie, lollipop, honey, maisha mengi tu. Lakini kwa sababu jamaa huyu hakufikiri alipotengeneza hayo maamuzi, hakufikiria, hakuona mbali kwenye maamuzi yake, mali ilikatika. Na Biblia inasema hata ule urafiki mwingi wote watu wameamwacha, hakuna hata anampa kikombe cha chai. Wale waliomuita fogo wamemkimbia, waliomuita switi wamemkimbia, waliomuita hani wamemkimbia. Yeye amebaki na nguruwe, yule fogo. Mwambie mwenzako, amua vizuri bwana. Oho, ukiamua vibaya utaishi vibaya. Usipofikiri namna ya kuamua utajuta mbele. Haleluya. Mwaka huu 2026 kanisa la KCC tuamue njia sahihi ili tufike mahali ambapo tulitarajia kufika. Haleluya. Kijana ameishiwa nguvu, ameenda kutafuta kibarua, akapewa kibarua ya kulisha nguruwe. Yule fogo aliyeingia na Brufukas, anaitwa nini ya Brufukas? Hiyo kubwa. Mimi Masai si Kiswahili vizuri. Sasa anashiriki chakula na nguruwe. Nguruwe ndio marafiki zake. Lakini nilifurahi maana alibadili gia angani. Wakati mwingine kufikiri na kuzingatia inaleta tija ya maisha. Wakati mwingine watu wanakufa ovyo, anakufa na tai shingoni, wakati kuna uwezekano wa kubadili gia angani na kupita njia iliyonyooka tena. Haleluya! Yule kijana nilimpenda hapo, nilimlamu huko mbele, lakini Biblia ikasema akazingatia moyoni. Unajua maamuzi mema yanatoka ndani na yanafikiri kwa kina. Unajua kuna watu wanalipuka kwenye maamuzi, baadaye wanalia kwa maamuzi hayo. Sasa Biblia inasema akazingatia moyoni, akasema hivi, nyumbani ni kweli sina haki tena kwa baba, sina haki yoyote, maana si nilichukua zangu zote, nilichukua yote yanayonihusu mimi, sina haki yoyote tena, lakini yule anabaki kuwa baba.
Nitakwenda kwake, hata kama nitamwambia hivi, mzee, usinihesabu kama mtoto, lakini nihesabu basi kama mmoja wa vibarua hawa wanaokula vizuri kwenye hii boma, kuliko kwenda kula na nguruwe. Ni maamuzi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni maamuzi mazuri. Akachukua hatua, akaondoka kwenda kwa baba yake. Biblia inasema mzee akaona kwa mbali yule kijana kwanza anajua sura inapotea. Wakati mwingine anakuwa mlevi mpaka sura yake ya asili ikapotea. Ilikuwa rafiki yangu mmoja tuliachana tukiwa vijana kwenye kijiji moja inaitwa Ndedo huko Makame porini. Sasa siku moja tukakutana Kiteto. Ni babu tu, ni rika yangu, ni babu na mzee. Alafu hana meno, mimi nimemwacha nayo meno yote. Lakini saa hii anasema anachekea hapa, hana meno tena. Na niambie anikumbushe yeye ni nani. Maamuzi ya mtu anaweza kumpeleka mtu pabaya sana. Haleluya. Mwambie mwenzako amua vizuri bwana. Ukicheza na maamuzi utaishi maisha ya shida. Ukiamua vibaya utajuta mbele. Sasa kijana huyu akaelekea nyumbani. Alishaamua naenda kutubu kwa baba yangu. Liwalo liwe aniue, lakini mimi naenda kwa baba yangu.